Naitwa Amina Jumanne, ni mkazi wa Bwiru Bima. Nashukuru sana kwa kutuletea hiki mlicho kuja kutuelimisha. Lakini pia nilikuwa naiomba serikali tusaidie sisi kama kina mama kwa nishati hii tunaotumia si salama kwenye afya yetu. Nilikuwa naomba itusaidie kutuletea majiko haya ili na sisi tuweze kutumia nishati iliyo safi na salama. Changamoto ni nyingi, ila naweza nikataja hata mbili. Ya kwanza mkaa upatikanaji wake sasa hivi ni bei ghali. Tunaupata kwa bei ghali sana. Cha pili, katika biashara yetu hata kupikia unaweza ukajikuta umetumia mkaa mwingi na saa nyingine kipato chako unachoingiza kisifikie gharama. Inabidi uende ukakope kwa muuzaji ili uweze kukidhi mahitaji yako ya siku hiyo. Nishati zingine zipo lakini bei ni kubwa, kwa mfano kama gesi. Si Watanzania wote wanaoweza kuijaza kwa 23,000, 25,000. Lakini tunapoletewa majiko haya unaweza ukapika hata kwa shilingi 500 mpaka 1000 na kitu. Kwa hiyo siwezi nikanunua mkaa wa shilingi 1000 kwa sasa nikapika makande mpaka yakaiva. Lakini kwenye jiko hili naweza nikapika yakaiva na bado nikawa tu kwenye matumizi mazuri ya pesa yangu. Kwa tunaiomba tu serikali ituletee majiko haya na pia itupunguzie bei ili na sisi wananchi wa hali ya chini tuweze kutumia.
Kwa majina naitwa Rose Sakaria Nyembo, ni mtumishi katika idara ya Kishimba kwenye samaki. Tunaiomba serikali itupatie majiko makubwa ambayo yataweza kukaanga samaki za wasafiri, pia na sisi tuweze kunufaika kwa umeme, kwa nishati ya umeme. Wana kingine nilikuwa namuomba Mama Samia pia tuletee tena majiko na pia atuwekee katika uongozi mzuri. Sasa hivi ni moshi unakuwa ni mwingi sana, wateja wananuna sana. Moshi madhara yake macho yanauma, yani mpaka watu wanatoa machozi, yani mtu anafikinya jicho, jicho linakuwa jekundu sana na linavimba sana. Sasa nikasingiziwa nikawa kama bibi yetu mjini, kwa sababu moshi yani una kiwango kikubwa sana. Kama leo mmekuta ni upepo unaelekea huku, upepo ukigoma ukaelekea huku, yani hata mteja amumkuti, anakuwa kule upande wa pili.
Jina langu naitwa Maria Chacha, ni mkazi wa Ibungilo, Mwanza. Lakini jiko ninalo nalitumia na matumizi yake pia nimeyapenda, ni mazuri, linaokoa muda, unatumia nishati kidogo, unaivisha kitu kwa wakati. Yaani nimeona utofauti upo ni mkubwa. Kwanza ule mkaa, naponunua mkaa gunia labda kwa mwezi nalitumia kwa mwezi mara moja, gunia limeisha 62,000 hiyo mpaka 65. Lakini lile jiko lenu kwa umeme naotumia siku nzima kuivisha, naweza nikatumia labda umeme wa 1000 na bado tena ukabaki. Na kesho yake, na maana ukipiga hesabu hata kama ni 1000 moja kwa siku, kwa mwezi ni 30,000. Hailinganishi na umeme 62,000 kwa mwezi na nani na mkaa. Tunaiomba serikali iweze kutangaza huduma hii mpaka vijijini ifike, kwa sababu umeme kule upo, ili wote waweze kupata hii huduma. Ni nzuri sana.
Idi Masesa ni mkazi wa Mwanza, ndio mwenyekiti wa soko hili la kwa Kishimba Mwaloni. Na hapa sisi tunafurahia sana hizi nishani ya sasa hivi itakayokuja. Huduma hii nadhani itatuokoa kwanza kiasi kikubwa, sababu sisi hapa tuna majiko tunaokaanga samaki zinaenda mikoani, da wapi, mikoa yote, na bado tuna hapa ni soko hili la samaki kama unavyoliona linahudumia karibia wauzaji wadogo wadogo wa mboga za mitaani za kukaangwa. Lakini tunavyotumia nishani zetu ni loko sana, tunatumia kuni. Kuni inaumiza sana, hatimaye inaumiza watumiaji wenyewe, wakaangaji na wale wafanyakazi wao, unakuta wanaumia macho, kiafya, vifua. Unaona kiwastani hata sio wateja wetu wanapokuja kununua samaki humu, wengine wanalalamika ule moshi, lakini tutakapopata majiko ya kisasa tutasaidiwa kabisa. Unaona, yatatusaidia kabisa, kwa sababu maana yake tutapunguza zama hiyo ya moshi na watu kuumia, na inapunguza matumizi, sababu unakuta kwenye kuni watu wanatumia ni nyingi zaidi. Na kwa siku mtu anatumia hata kuni za 200,000, 300,000, lakini umeme au gesi haitafikia hiyo. Unaona, nadhani itatusaidia sio wenyewe vile watu na hasara, sababu kuni unakuta mtu anajua kazima moto, kumbe hajazima. Majiko yameshaungua sana.
Unakuta moto unatokea, kwa hiyo ni hasara. Kila baada ya miezi kadhaa tunalipea. Lakini tutakapopata nadhani majiko ya umeme safi au ya gesi yatapunguza hiyo adha yote. Hapo inatakiwa elimu, sababu mtu mwingine hawezi kumwambia umeme ni wa bei nafuu kuliko kuni, atakwambia hapana, mimi naona kuni tu, lakini kumbe kweli akitumia umeme itapungua. Sasa hapo inatakiwa elimu, kumuelimisha. Unaona bana, hapa wewe ukipata umeme hata 60,000 unakutosha siku nzima ya kazi yako. Unaona? Lakini hivi hivi mtu anaogopa kile umeme, sababu hivi tulivyo Tanzania hata mwingine ukimuuliza unit moja umeme inauzwa bei gani, hatujui wengi. Unaona? Hilo pia tatizo la serikali, tupe elimu kwamba unit moja ya Tanzania umeme ni bei kadhaa, au gesi mtungi wa gesi wa kilo 25 au kilo 60 una uwezo kutumia kwa muda gani? No, kwa hiyo hapo inatakiwa ni elimu itoke.
Naitwa Dora Urio, ni mhamasishaji wa nishati safi kutoka shirika la nishati la maendeleo TATEDO na SESCOM. Niko hapa leo kwa kuelezea kuhusu uhamasishaji wa nishati safi. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na MEXI na shirika la maendeleo ya UK linafanya kampeni kuhusu kupika smart. Kwa hiyo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kampeni hiyo kuhakikisha wananchi wote wa Mwanza wamepata elimu ya kupika smart na ili waweze kutumia vifaa ambavyo vimeboreshwa na ambavyo vinatumia nishati safi, kwa sababu katika serikali ya Tanzania lengo kuu ifikapo 2023 80% ya Watanzania wanatakiwa watumie nishati safi. Kwa sasa hivi ni 20% tu ya Watanzania wanatumia nishati safi. Kwa hiyo kampeni ambayo tunaifanya, tunaamini tutafika na tutamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli mbiu ya nishati safi kwa wote. Mwitikio kwa mikoa mingine uko mzuri, lakini kwa sasa hivi tumekuja Mwanza, jijini Mwanza, ili tuweze kutoa elimu ya kutosha, na mwitikio kwa Mwanza ni mkubwa kwa sababu watu wengi wanapata elimu, wanasikiliza, wanatofautisha na nishati wanazotumia, na watu wengi wanaipenda hii elimu na wanapenda teknolojia ambazo tupo nazo. Kitu ambacho tunakifanya kikubwa ni kumueleza mtu madhara, kwa sababu tumeangalia watu wanatumia labda kuni na mkaa bila kujua madhara, lakini mtu anavokaa jikoni kupika kwa kutumia kuni au mkaa, anavuta ule moshi, madhara yake anapata matatizo ya kifua, kwenye moyo, na pia ule moshi unapanua mafua na pia unapanua kifua. Na pia tunataka watu waelewe zaidi kwamba ile hewa ya carbon monoxide wanayovuta kwamba ni madhara. Na katika juhudi za kuhamasisha hivyo, tunaweza kuambia watu faida za kutumia hizi nishati ambazo zimeboreshwa, kwa sababu kwa mfano nikija kwenye haya majiko yameboreshwa, kwa mfano pressure cooker, lile jiko linapika lenyewe, ukishaweka chakula unaondoka. Kwa hiyo lina faida nyingi, lina faida tatu. Kwanza linaokoa muda, linaokoa kiuchumi, na pia linasaidia katika afya, kwa sababu linazuia mtu kuvuta ile hewa chafu, na pia linazuia uharibifu wa mazingira, kwa sababu watu wakiendelea kutumia kuni na mkaa, tunaendelea kuharibu ule uoto wetu wa asili, na pia tutaendelea kupata yale matatizo ya tabia ya nchi ambayo sasa tunataka yatokomee.
Usisahau kusubscribe, like